Naam, barabara kabisa ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha mijadala motomoto, bila kupoteza muda nikupeleke moja kwa moja studio namba 2 kuendelea na sehemu ya pili ya mjadala kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Kwako studio namba 2. Naam, asante sana, asante sana studio namba 1. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha wapenzi watazamaji katika kipindi cha pili cha mjadala huu. Katika kipindi hiki cha pili tutakwenda kujadili na mdau kuhusiana na chanjo za ugonjwa huu wa corona, na pili tutaenda kuangalia swala hili la ugonjwa huu wa corona katika nyanja za kimataifa, na kwa kiwango kidogo sana tungependa mdau ajaribu kufananisha kidogo au kuhusianisha siasa na sayansi katika makabiliano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Na mwisho tungependa mdau aweze kutufafanulia kidogo kuhusiana na mpango wa COVAX. Labda nirudi kwako mdau. Sasa tumeingia kipindi cha pili cha majadiliano haya. Na nadhani wapenzi watazamaji wangependa kujua kuhusiana na chanjo hizi, chanjo za corona. Labda kabla sijaelezea kuhusiana na chanjo za corona, labda nitumie dakika chache kuelezea kuhusiana na chanjo kwa ujumla. Chanjo ni nini? Chanjo ni kitu ambacho kinatengenezwa na binadamu, anawekewa binadamu mwingine au mnyama pia. Zipo chanjo pia za wanyama. Kitu hiki kikiwa katika mwili wa binadamu kitasababisha mwili wa binadamu utengeneze, nitumie lugha ya kusema labda utengeneze askari, kwa lugha ya kitaalamu tunasema antibodies. Sasa hawa askari watakuwa tayari katika mwili wa binadamu endapo siku za mbeleni yakitokea maambukizi ya ugonjwa husika wa chanjo husika, wale askari wanakuwa tayari kushambulia yale maambukizi. Na sambamba na hilo, mwili wa binadamu ulivyotengenezwa umetengenezwa kwa namna ambayo vinapotokea vitu vya nje vikaingia ndani ya mwili wa binadamu kusababisha madhara, mwili unaweza kuvitambua viumbe hivyo na kutengeneza askari ambao watapambana na viumbe hivyo vitakavyorejea kufanya mashambulizi mengine siku za mbeleni. Japo wataalamu wanasema aina hii ya kinga ambayo mwili unajitengenezea yenyewe kutokana na kupata mashambulizi haina nguvu ukilinganisha na kinga ya chanjo. Japo kwa mimi binafsi nakubaliana na hilo kwamba aina hii ya kinga haina nguvu, japo naona ni aina ya kinga ambayo ni nzuri na ni salama zaidi. Tukisema turejee sasa katika kuzungumzia chanjo hii ya corona. Ukitazama karibia kila mtu katika bega lake ana alama ya chanjo. Kwa hiyo inaonyesha karibia kila mtu ashaye kuchanjwa, na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuchanjwa, mtoto akizaliwa atachanjwa. Lakini kuna tofauti kidogo kati ya chanjo hizi ambazo tumekuwa tukichanjwa na chanjo hii ya corona. Utofauti huu unakuja wapi? Chanjo hizi ambazo tumekuwa tukichanjwa ni chanjo ambazo zimekuwa zikifanyiwa utafiti kwa kipindi kirefu na zimepitishwa na bodi ambazo zinapitisha vitu hivi. Na lakini kwa upande wa chanjo hii ya corona ni chanjo ambayo imefanyiwa utafiti kwa muda mfupi na imepitishwa kwa matumizi ya dharura. Nikisema chanjo imepitishwa kwa matumizi ya dharura namaanisha kupitishwa kwake kunamfanya mtu atakayepokea chanjo hii kuhusika yeye mwenyewe na jambo lolote ambalo litatokea baada ya kupata chanjo hiyo. Kwa hiyo ikitokea umepokea chanjo ya corona ukapata tatizo lolote lile, hakuna mtu yoyote ambaye utaweza ukamtupia lawama. Naam, na kwa upande sasa wa chanjo hizi za corona, chanjo za kirusi cha corona zipo za aina nne Nadhani nitazielezea hapo mbele kwa undani zaidi. Aina ya kwanza ni inactivated vaccine, aina ya pili ni protein subunit vaccine, aina ya tatu ni adenovirus vector vaccine na aina ya nne ni mRNA vaccine. Na hii aina ya kwanza ya chanjo ya corona ni aina pekee ambayo inakitumia kirusi chote cha corona kutengeneza chanjo hii ya corona, tofauti na hizi aina zingine, aina ya pili, ya tatu na ya nne, ambazo hizi zinatumia protini, S protein ambayo inakuwa katika uso wa kirusi hichi cha corona cha Severe Acute Respiratory Syndrome COVID-2. Tukianza na hii aina ya kwanza ya chanjo ya corona ya inactivated vaccine. Mfano wa aina hii ni chanjo kama vile Sinopharm na Sinovac. Chanjo hii inatengenezwa kwa kuchukua kirusi cha corona na kukiotesha maabara. Kirusi hichi kilichooteshwa maabara kitapunguziwa nguvu na makali yake, kisha baada ya hapo kitachukuliwa na kuchomwa kwa binadamu. Kirusi hichi kikichomwa ndani ya mwili wa binadamu, mwili wa binadamu utagundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida na kutengeneza askari. Askari hao watakaotengenezwa, iwapo sasa mtu atapata maambukizi ya corona, watapambana na maambukizi hayo. Kwa aina hizi mbili ambazo nimezitaja za Sinopharm na Sinovac, aina zote mbili chanjo zake mtu anatakiwa apate dozi mbili. Dozi mbili za chanjo, dozi ya kwanza na dozi ya pili, angalau ule muda kutoka dozi moja mpaka dozi nyingine unatakiwa uwe siku 28. Na mfano wa chanjo ambazo zipo tayari na zilikuwepo na zinatumika mpaka sasa hivi ambazo zilitengenezwa kwa njia hii ni chanjo ya homa ya ini au hepatitis aina A pamoja na chanjo ya kichaa cha mbwa au rabies. Chanjo ya aina ya pili, hii chanjo ya protein subunit, hii ni chanjo ambayo inatumia sehemu kidogo ya kirusi cha corona au protini mojawapo katika uso wa corona kutengeneza chanjo ambayo protini hii itaingizwa ndani ya mwili wa binadamu na mwili wa binadamu utatengeneza askari ambao wataitambua protini ile. Kwa siku ambapo kirusi cha corona kikiingia, wale askari wakigundua ile protini watashambulia kirusi kile cha corona. Mfano wa chanjo ambayo imetengenezwa kwa design hii ni chanjo ya Novavax. Chanjo ya Novavax. Chanjo hii ya Novavax na yenyewe pia hupatikana kwa dozi mbili ambazo mtu atachomwa dozi ya kwanza, then atakaa kama wiki 4 kuja kupata dozi ya pili. Mfano pia wa chanjo ambayo ipo na inaendelea kutolewa ya design hii ni chanjo ya homa ya ini, chanjo ya hepatitis B, ni chanjo ya homa ya ini type B. Na chanjo ya tatu, hii chanjo ya aina ya adenovirus vector vaccine, ni chanjo ambayo wataalamu wanatumia kirusi kingine kiitacho adenovirus. Kirusi hichi cha adenovirus kitachukuliwa na kupelekwa maabara. Wataalamu watakipunguzia nguvu kirusi hichi cha adenovirus. Baada ya hapo wanakiwekea, nitumie lugha ya kusema genetic material za coronavirus, kirusi cha adenovirus. Kuhakikisha kiwekea kirusi hichi cha adenovirus ambacho kimeishiwa nguvu genetic material ya coronavirus, watakichukua kirusi hichi na kumchoma binadamu. Kwa hiyo kirusi hiki ambacho ni cha adenovirus ambacho ndani yake sasa kimebeba genetic material za coronavirus kikiwa ndani ya mwili wako, kitakapoenda kujizalisha sasa hakitazalisha adenovirus, ila kitazalisha vitu ambavyo vina sifa za coronavirus. Kwa mwili utagundua sifa za coronavirus na kuandaa askari ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kupambana na coronavirus. Na mfano wa chanjo ambazo zinatengenezwa kwa kutumia njia hii ni kama vile chanjo ya AstraZeneca, chanjo ya Janssen na chanjo ya Sputnik 5. Kwa mfano chanjo ya AstraZeneca, chanjo hii inatengenezwa kutumia chimpanzee adenovirus OCHAD, na aina hii ya adenovirus inatumika kwa dozi zote mbili za AstraZeneca. Pia kutengeneza chanjo ya Sputnik 5, hii pia wanatumia aina ya adenovirus aina ya 26 au AD26 katika dozi ya kwanza, lakini katika dozi ya pili wanatumia AD5. Na katika chanjo ya Janssen, chanjo hii ya Janssen wanatumia adenovirus 26 katika dozi zote mbili. Chanjo ya Janssen utoaji wake ni dozi moja tu, tofauti kidogo na chanjo ya AstraZeneca na Sputnik 5 ambazo hizi utoaji wake ni dozi mbili. Dozi ya kwanza ikitolewa, dozi inayofuatia inatakiwa itolewe baada ya angalau siku 21 mpaka 28 kwa chanjo hizi mbili za AstraZeneca na Sputnik. Mfano wa chanjo ambayo ipo mpaka sasa hivi inatumika ambayo ilitengenezwa kwa system hii ya kutumia kirusi kingine ni chanjo ya Ebola. Aina ya nne ya chanjo ambayo inatolewa ni mRNA vaccines au messenger ribonucleic acid vaccine. Hii ni aina ya chanjo ambayo kitu kilichotengenezwa maabara aina ya messenger RNA ni aina ya genetic material ambazo zina tofauti kidogo na genetic material za binadamu, kwa sababu genetics material za binadamu ni DNA. Sasa mRNA iliyotengenezwa maabara ambayo imebeba genetic makeup, nitumie lugha hiyo, ya kirusi cha corona itachukuliwa na kuchomwa katika seli za binadamu, na inapofika katika cytoplasm ya seli ya binadamu itaifanya seli itengeneze kopi ya protini ya kirusi cha corona. Kopi hizi za S protini ambazo ni kopi kama zile ambazo zipo katika kirusi cha corona, zikiwa nyingi zitafanya mwili utengeneze askari ambao kirusi cha corona kikija, askari yao watapambana na kirusi hicho. Na kwa chanjo zote hizi mbili, Pfizer na Moderna, mgonjwa atatakiwa apate dozi mbili. Kwa Pfizer dozi ya kwanza, dozi ya pili baada ya siku 21. Kwa Moderna dozi ya kwanza, then dozi ya pili baada ya siku 28. Labda kabla tujaendelea kuzungumzia chanjo, kuna mdau kauliza swali moja hapa ambalo ningependa pia kujua kama utakuwa na majibu yake. Ni kwa namna gani basi kirusi cha corona kinapimwa? Yaani vipimo vya kirusi hichi cha corona vinafanyikaje? Njia ambayo hutumika mara kwa mara ni njia rahisi, ni rapid test ambayo inapima antigen ya kirusi cha corona, na njia hii mara nyingi huwa majibu yake yanatoka ndani ya dakika 5 hadi 30. Njia zingine ambazo pia hutumika ni kama vile real time reverse transcription polymerase chain reaction au PCR. Pia kuna njia nyingine ambayo inaitwa transcription mediated amplification au TMA, sambamba na LAMP au reverse transcription loop mediated isothermal amplification. Kwa njia zote hizi sampuli inachukuliwa kutoka katika pua, pua za mgonjwa then na kupelekwa maabara kufanyiwa vipimo. Njia hizi zinapima kwa kutumia kwa kuangalia aina ya genetic material ambazo zinapatikana kwenye virus ambazo ni DNA au RNA. Japo tukiachana na njia hizi ambazo nimezielezea, zipo njia zingine ambazo hazikuweza kukubaliwa katika jamii, hususan kwa mfano China. Waligundua njia moja ambayo kulikuwa na kifaa ambacho kilikuwa kinaingizwa sehemu ya haja kubwa na kifaa hicho kutoa majibu ya virusi vya corona. Miongoni mwa mataifa ambayo yalipinga vikali njia hiyo ni Japan. Ilitaka China isitumie kifaa hicho kwa raia wake. Okay, asante sana, asante sana. Tukirudi katika mada yetu ya chanjo, utoaji wa chanjo Tanzania ukoje yani? Kwa Tanzania kutokana na guideline for COVID-19 vaccination ambayo ilitolewa Julai 2019, kwa Tanzania, kama nilivyosema hapo awali, kulingana na hiyo guideline ambayo ipo ya COVID-19, kabla ya mtu hajachoma chanjo, kwanza inatakiwa awe na uelewa kuhusiana na chanjo. Inatakiwa na uelewa kuhusiana na chanjo, au ameelezwa na wahudumu wa afya au anafahamu yeye mwenyewe, na itabidi aandike jina lake, umri wake na sehemu anayoishi, na chini pale kutakuwa na maelezo yanasema kwamba ameelezwa kuhusiana na usalama wa chanjo pamoja na ufanisi wake sambamba na madhara yanayoweza kutokea baada ya kuchomwa chanjo, na akubali kwa ridhaa yake kuchanjwa na hata ilaumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopata shida yoyote. Na chini ya karatasi hiyo atatia saini yake pale pamoja na saini za watu watakaohusika katika kutoa chanjo hiyo. Kulingana na mwongozo wa chanjo ya virusi vya korona uliotolewa Julai mwaka 2021, section ya 10.6 ambayo iko peji ya 51, kuna maelezo ambayo ningependa labda niyaseme kama yalivyoandikwa, ni kwamba COVID-19 vaccination will be voluntary and the government or manufacturer will not be liable for any adverse events following immunization that will occur following COVID-19 vaccination. No compensation will be provided. Kwa hivyo mtu atakapopata chanjo hii ya korona anatakiwa ajue ya kwamba hii chanjo imetolewa kwa matumizi ya dharura. Kwa udharura huo ikimkinga kwa korona ni jambo jema, lakini pia inatakiwa ajue ya kwamba iwapo atapata tatizo lolote au shida yoyote, basi hiyo itakuwa ni juu yake yeye mwenyewe na hakutakuwa na lawama ambazo zitapelekwa kwa aliyetengeneza chanjo hiyo, na wala hakutakuwa na lawama zitakazopelekwa kwa serikali. Na barabara kabisa, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu hichi pendwa cha mjadala motomoto, nadhani utakuwa na maswali mengi sana juu ya chanjo ya corona na au masuala yoyote kuhusiana na swala hili la corona. Hivyo niombe basi usisite kuyaposti katika comment section na sisi tutayapitia. Na labda kabla hatujamalizia, kuna mdau mmoja pia hapa alikuwa anauliza angependa kujua ni kwa namna gani kirusi cha corona kinaingia katika mwili wa binadamu, japo kwa ufupi. Kirusi cha corona kinaingia katika mwili wa binadamu kupitia njia ya upumuaji. Kitaalamu katika mapafu ya binadamu kuna aina ya seli zinazoitwa type 2 alveolar cells. Seli hizi zina vipokeo au milango ambayo inaitwa receptors. Milango hii ipo kwa ajili ya kimeng'enyo cha muhimu katika mwili wa binadamu ambacho kinaitwa angiotensin converting enzymes au ACE2.
Kimeng'enyo hiki aina ya angiotensin converting enzymes 2 ni kimeng'enyo ambacho kina saidia mapafu kutengeneza angiotensin 2 kutokea katika angiotensin 1. Angiotensin 2 hii inayotengenezwa na mapafu ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu, kama vile kusaidia katika kufanya shinikizo la damu liwe kawaida kwa njia tofauti tofauti, na pia kwa njia tofauti tofauti kufanya kiasi cha majimaji na kiasi cha chumvi chumvi katika mwili wa binadamu kiwe katika hali ya kawaida. Na virusi vya korona vinatumia milango hii hii ambayo inatumiwa na kimeng'enyo hiki kuingia katika seli za binadamu, na kinafanya hivyo kwa kutumia protini fulani ambayo ipo katika uso wa kirusi. Protini hiyo inajishikiza katika vipokeo hivyo na inakifanya kirusi kiweze kuingia kwa urahisi katika seli za binadamu. Na kwa namna hiyo ndipo kirusi cha korona kinaweza kuingia katika mwili wa binadamu. Na kwa baadhi ya tafiti zimejaribu kulizungumzia hili na kulihusianisha hili na kwa nini virusi vya korona vionyeshi madhara makubwa kwa watoto. Kuna baadhi ya tafiti ambazo zinasema kwamba katika pua za watoto kuna vipokeo hivi vichache, hivi vipokeo ambavyo vinatumika kama milango kwa ajili ya kupitisha kirusi hichi cha korona. Inasemekana kwamba kwa watoto vipokeo hivi vipo vichache kulinganisha na kwa watu wazima. Asante sana mdau kwa majibu yako. Basi nadhani ni wakati sahihi wa kuhamia katika kipengele kinachofuatia juu ya mapambano dhidi ya korona kimataifa. Unaonaje mapambano haya katika nyanja hizi za kimataifa? Nadhani katika kuongelea swala la korona kimataifa, nadhani kuna utofauti kutoka taifa moja hadi taifa lingine, na ukizingatia kuna mataifa ambayo yako vizuri kiuchumi na mataifa mengine ambayo hali zao za kiuchumi ziko chini. Kuna utofauti mkubwa sana. Ukiangalia kwa hivi juzi juzi tumesikia kuhusiana na mijadala ya lockdown, quarantine na mingine mingi mingi, mijadala ya chanjo. Kwa mfano juzi nimepata taarifa kuhusiana na Uingereza. Uingereza wamefungulia wananchi wao kutoka katika lockdown, jambo ambalo limekosolewa vikali na taifa la Marekani. Na sababu ambazo uongozi wa taifa la Uingereza zimejaribu kutoa ni kwamba msimu wa baridi unakuja, na wakisema waendelee kufungia wananchi wao sasa hivi msimu wa joto, msimu wa baridi ukifika itakuwa kizaazaa. Pia kuna baadhi ya mataifa nilisikia marais wao viongozi wao wamesema kwamba chanjo hii ya corona ni lazima. Ilifikia hatua mpaka nikasikia baadhi ya mataifa kwamba kwa watu ambao hawajachanjwa chanjo ya corona hawaingiziwi mishahara, wengine hata kufukuzwa katika vituo vyao vya kazi. Na kwa baadhi ya mataifa ya Afrika, kuna baadhi ya mataifa ambayo nilisikia kwamba kulikuwa na tetesi kwamba yanatoa chanjo ya kumlazi, yanatoa takwimu ambazo sio sahihi za corona ili yaweze kupata ufadhili na misaada kutoka kwa mataifa ya nje. Pia yapo mataifa ambayo katika utoaji wa chanjo ya corona, kwa mfano Namibia, walijitahidi katika utoaji wa dozi ya kwanza ya corona, lakini dozi ya pili ikawa changamoto kwa kutoa dozi hiyo kwa wananchi wake, na hii likasababisha kwamba dozi ya pili itolewe kwa watu wengine ambao hawakupata ile dozi ya kwanza. Kwa hivyo ukisema ufuatilie ni mambo mengi mengi sana yanajiri huko katika mataifa mbalimbali. Na kabla hatujaendelea na sehemu ya 8 au na
Na mada ya nane, kuna mdau mmoja alikuwa anapenda kujua nini mtazamo wako kuhusiana na chanjo hii ya corona.
Binafsi nadhani kwa sasa hivi siko tayari kupokea chanjo hii. Nadhani ni wakati ambao natakiwa kufanya utafiti mwenyewe binafsi na kufuatilia kiundani zaidi juu ya chanjo hizi. Na kwa Watanzania nadhani ni wakati ambapo watasikia mengi kuhusiana na chanjo na watasikia mambo ya aina mbili. Watasikia mambo ambayo yatakuwa yakiwavuta kwenda kuchanjwa, watasikia mambo mengine ambayo yatakuwa yakiwasukuma wasiende kuchanjwa. Kwa nadhani ni wakati wa Watanzania sasa kufanya maamuzi, kwa sababu swala hili sio swala la lazima, ni wakati wa kufanya maamuzi. Basi utakapotafakari na kuchunguza na kuona kwamba chanjo ina umuhimu, basi utachanjwa. Lakini utakapotafakari na kuchunguza na kuona hapana, basi nadhani utakaa na kuendelea kutazama. Kipindi fulani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutumia mfano mmoja wa mbayowayo, akasema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa kwa Watanzania kuchukua akili za kuambiwa na kuchanganya na akili zao, then baada ya hapo wafanye maamuzi sahihi.
Na labda unazungumziaje siasa, sayansi pamoja na shida hii ya corona? Kwa mtazamo wangu naona swala la corona limekuwa likichukuliwa kisiasa zaidi almost ulimwenguni kote. Yaani ukifuatilia utagundua kwamba katika janga hili la corona siasa imekuwa ikiwa na nguvu zaidi ya sayansi. Na hata ukisema ufuatilie tu katika taifa letu toka 2019 janga hili lilipoanza mpaka sasa, ukifuatilia namna jambo hili lilivyokuwa likienda na mpaka sasa hivi, utagundua kati ya siasa na sayansi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimebeba kingine.
Na labda kwa kumalizia mdau, tungeomba kidogo uongelee kidogo swala hili la COVAX. Na naamini watu wengi watakuwa wakisikia COVAX na changamoto ni kwamba wengi wanajua kwamba COVAX ni chanjo. COVAX sio chanjo. COVAX ni mpango wa usambazaji wa chanjo za corona duniani ambao tunaambiwa kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba chanjo ya corona inafika hata katika yale mataifa yenye kipato cha chini.
COVAX au COVID-19 Vaccine Global Access Facility ilianzishwa na shirika la afya WHO mwaka 2020 ili kusaidia nchi zilizo chini kiuchumi kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa kawaida nchi tajiri zimekuwa zikifanya kitu kinaitwa bilateral deals. Zimefanya deals hizi pamoja na makampuni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakijihusisha na utengenezaji wa chanjo tofauti tofauti. Na katika kufanya makubaliano hayo, nchi hizi tajiri zimekuwa zikitoa pesa katika kufanikisha utengenezwaji wa chanjo kadha wa kadha na katika kufanikisha research kadha wa kadha, na matokeo yake zimekuwa zikifaidika kwa kupata chanjo. Baada ya kutoa mchango ule wa pesa, nchi zimekuwa zikipata chanjo kama malipo. Na katika facility hii, tumia lugha facility, katika facility hii ya COVAX zipo nchi nyingi tajiri ambazo zipo na zimewekeza katika facility hii, japo nchi ya Marekani ndio nchi pekee ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika facility ya COVAX. Katika jarida moja ambalo nililiona la nchi fulani, ilikuwa linaelezea kidogo namna ambavyo COVAX inafanya kazi. Lilikuwa linaelezea kwamba COVAX inafanya kazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni committed purchase na namna ya pili ni optional purchase. Katika hii namna ya kwanza, nchi itatakiwa iweke kiasi kidogo cha malipo, na baada ya hapo itapewa baadhi ya chanjo ambazo itachaguliwa kuchagua kuzitumia. Na katika option ya pili ni optional purchase. Hapa taifa itabidi lilipe kiasi kikubwa kidogo cha pesa, na badala yake halitachaguliwa aina ya chanjo ya kutumia, bali litachagua lenyewe chanjo ya kutumia. Hili ni jalada ambalo bado naendelea kulifuatilia kwa undani zaidi. Hivyo nadhani hata kwa chanjo ambazo zimekuwa zikitolewa msaada katika nchi nyingi za Afrika, zimekuwa ni chanjo ambazo nadhani tumekuwa tukichaguliwa, sio kwamba tumekuwa tukichagua kwamba basi tuletee chanjo hii kwa sababu ni msaada kwa namna moja au nyingine. Nadhani zimekuwa ni chanjo ambazo mtoaji sasa ndo anakuwa anaamua kwamba okay, watu fulani niwapelekee kitu fulani. Na ukiangalia karibia chanjo nyingi ambazo zinatolewa chini ya facility ya COVAX, mfadhili wake mkubwa ni taifa la Marekani. Hivyo basi ni jambo la kushukuru, ni jambo la kushukuru kwa sababu tumepata msaada wa chanjo. Sisi ni watu ambao kwa namna moja au nyingine tusingeweza kutengeneza chanjo hizi, lakini pia tunashukuru, lakini inabidi tujiulize kwamba je, chanjo hizi zinazoletwa kwetu ndio chanjo ambazo zinatumiwa kwao? Na kama sio chanjo ambazo zinatumiwa kwao, je, zitatufaa ama hazitatufaa? Kwa nadhani ni mambo ambayo inabidi ikiwezekana tujiulize na tufanye utafiti, hata kama kutuma watu huko kwao kubeba baadhi ya chanjo ambazo wanazitumia wao na kuzileta huku kwetu, tuzitafiti, tuziangalie, je, hizi tunazowachanja watu wetu ni hizo ambazo wao wanawachanja watu wao ama zina utofauti? Na nahisi kama chanjo hizi ambazo zinaletwa kwetu na tunawachanja watu wetu ni sawa na chanjo ambazo wanachanja watu kwao, basi ni chanjo salama sana. Na labda kwa kumalizia, kuna makala moja nilipitia juzi juzi imeandikwa na mtu mmoja anaitwa Jenny Lay Lavilo ya tarehe 11 Machi 2021. Makala hii imejaribu kuelezea kidogo kuhusiana na COVAX. Katika makala hii pia kuna nukuu ya mtu mmoja anaitwa Sophie Hallman ambaye ni professor of international politics at the Queen Mary University of London. Nukuu yake inasema, "It doesn't raise the question of whether COVAX is part of the problem or the solution because it doesn't go through the fundamental problem." Nadhani ukipata muda ukipitia makala hii kuna baadhi ya vitu utaweza kuviona na kuvipitia kidogo na kuvichunguza kwa undani zaidi kuhusiana na mpango wa COVAX. Okay, asante sana, asante sana. Labda kwa kumalizia unawaambia nini Watanzania? Labda kitu ambacho ningependa kuambia Watanzania ni kwamba ugonjwa wa corona upo na ni ugonjwa hatari, hivyo waendelee kuchukua tahadhari zote za kujikinga na maambukizi haya ya virusi vya corona.
Basi asante sana, asante sana mdau kwa majibu yako, na nipende kusema kwamba kama mtu yoyote utakuwa na swali lolote usisite ku comment katika comment section, na mwisho ni kuombe usisahau kusubscribe pamoja na ku like video hii. Kwako studio namba 1.
Naam, barabara kabisa ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi hichi cha mijadala motomoto. Huo ndio mwisho basi wa mada hii ya ugonjwa huu wa corona. Hivyo mwisho wa kipindi hichi basi ni mwanzo wa vipindi vingine. Usisite kuendelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kuweza kupata mambo mengi ya kufundisha na kuburudisha. Asante.
If you like this video, please don't forget to subscribe. Thanks in advance.